Habari za wakati na muda kama huu, mimi naitwa Grace Kuni, niko maeneo ya Buguruni Sheli hapa jijini Dar es Salaam, na leo nimekutanisha na mtu mmoja hivi, yeye huwa anaigiza kuzungumza kama mtoto. Basi utakwenda kusikia mengi sana kuhusiana na sauti yake hii ambayo anazungumza kama mtoto. Mambo vipi?
Mambo safi bwana.
Jina lako nani hasa?
Jina langu naitwa Arewadi Mponda.
Mimi nataka kufahamu ilikuwaje mpaka ukaanza kuzungumza kama mtoto na ilikuwa lini?
Nilikuwa kwenye bajaji, alafu kule kwenye bajaji nikawa naendelesha bajaji ya baba, nikawakuta watoto wanacheza, alafu nikawaomba tucheze wote, wakakubali, tukaanza kucheza. Alafu tulivyomaliza kucheza, mimi nikarudi nyumbani kwa sababu mamangu kanikataza kurudi usiku nyumbani nikitoka kucheza. Ndio
Ni mchezo gani ambao mlikuwa mnacheza sasa siku hiyo?
siku hiyo tulikuwa tunacheza ukuti ukuti. Ndio kuna kule kwa kina Amina kule. Ndio
Wewe una familia?
mimi hapa.
Ndio.
Ndio
Familia yako huwa inakuchukuliaje ukiwa unaongea hivi?
nilikuwa na mamangu, naongea kama baba. Nikiwa na wanangu tunaongea kama watoto. Alafu mama akirudi nabadilisha sauti. Mama akirudi namwambia,
Bwana Mabaraka, njaa inauma sana ise. Fanya mpango tule bwana.
basi wanangu wanafurahi, wanasema baba unaongea kama mtoto baba. Naomba ndio, naongea kama mtoto na mimi natamani kurudi utotoni. Ndio
Na kwa mfano hapo mtaani kwenu huwa hawakutumii labda kuwabembeleza watoto wakilia ama watoto wakileta shida, yani huwa hawakutumii?
mimi hapa mwenyewe nikiona mtoto analia huku kwenye tumbo kuna unguruma. Nikiona mtoto analia tumbo linauma. Nasema huyu mtoto nani kampiga? Nakimbia nenda kumwangalia, alafu namnyamazisha, ananyamaza. Mtoto akinyamaza mi tumbo linapona. Ndiyo mandogo Grace, mandogo Grace.
Eh, naambia.
Alafu ununulie maziwa
Wewe unakunywaga maziwa eh?
na kunywa huko maziwa na kunywa huko.
Na mke wako akikuona unazungumza hivi, huwa anaipokeaje hiyo sauti yako?
Mke wangu
Eh.
nilikuwa nazungumza, mke wangu anacheka tu, alafu anasema afu wewe mume wangu wewe usizungumze hivyo bwana. Namwambia nazungumza nikiwa na watoto, nikiwa na wewe nazungumza kama mbaba.
Na ukiwa na wenzako, je, waendesha bajaji?
Waendesha bajaji wanataka niongee kama mtoto wafurahi. Hata kama mimi nimevurugwa, wananiambia ongea kama mtoto. Ndiyo
Kwa hiyo ni wakati gani huwa unaongea kama mtoto? Kwa sababu kuna wakati ambao unakuwa serious na mambo, lakini wakati mwingine wakati wa kucheza, wakati wa kufurahi. Sasa wewe ni nyakati gani ambazo huwa unaongea, ama ni nyakati yoyote tu ikikukuta sauti ikiamua tu kutoka inatoka ya kitoto?
mama, mi sauti ipo muda wote, ila napenda kuongea kitoto sana sana nikiwaona watoto, ndio napenda kuongea kama watoto.
Haijawahi kutokea kwenye issue ya serious unaongea na mwenzio labda issue ya serious afu ukaileta sauti ya kitoto afu akaona kama unamzingua hivi?
Wakuna tukiwa ishiwa shida zina na wenzangu tunaongea, nikiona mmoja amechukia ndio namwingizia, jomba, naona umenuna, anafurahi.
Tangu umeanza kuongea sauti hii ya kitoto, ni manufaa gani ambayo umeyapata?
Mama, hakuna manufaa yoyote, mi nacheza tu na watoto, nawafurahisha watoto basi.
Tumepita sehemu Nimeona watoto wanakukimbilia kimbilia, inaonekana kama wanakufahamu. Ni sababu gani hasa mpaka unafahamika sehemu hizo zote?
Mama, sababu ndio hiyo hiyo, kuongea kama watoto. Wakiniona wanataka niongelee kama mtoto, hata kama mimi nimevurugwa, wanataka niongee kama mtoto.
Na ukiwa unabembeleza mtoto ambaye amelia, huwa ananyamaza kabisa ali?
Wakuwa nalia, wananyamaza, alafu namwambia nyamaza mtoto, nyamaza mtoto, mama akirudi atakuletea tumbua, tutakula wote. Ananyamaza.
Kwa hiyo una mpango gani sasa kwa sababu hiki ni kipaji cha uchekeshaji. Sasa sijui labda wewe una mpango gani wa kukiendeleza hiki kipaji chako?
Ndio mama, mi mpango uliopo sasa hivi nikwambie, akija mtu anasema njoo tufanye kama tufanye kitu watu wafurahi, nakubali. Ndio. Akija mtu nakubali, akisema we mtoto ndio tufanye 1 2 3, mi nafurahi na nakubali.
Mimi sasa nataka uongee kama vile mama amerudi kutoka kazini, sasa unamsimulia dada ambavyo amekutesa wakati mama hayupo. Unafanyaje?
Naona mama, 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 alafu vile haupo, ulikuwa kazini, dada alikuwa ananipa ugali na mchuzi, yaani kula nyama zote. Mama, alafu dada kaniogesha maji ya baridi wakati ulimkataza. Mama, alafu dada vile uliondoka, naye aliondoka na dereva boda boda.
Sasa na kwa mfano umepigwa shuleni, umechukia, umekuja huko unalia, unamsemezeaje mwalimu kwa mama?
Kama nimetoka shule nilikuwa nimenyamaza, nikikaribia nyumbani naanza kulia. Mama, mama, nimepigwa shule. Yule mwalimu yule mrefu, mwalimu yule mrefu kanifinya. Mama, alafu ile shule nihamishe, nipeleka Tusime, mimi naipenda. Mama, alafu utanihamisha. Mama, utanihamisha baba akikupa hela. Nitafurahi.
Aya, ukiwa unambembeleza mtoto sasa akiwa analia unambembelezaje?
Mtoto nimchukua yule pale.
Mchukue.
Haya. Huyo.
Sasa mbona mtoto mwenyewe analia?
Nyamaza. Mama, mama, mpe nyonyo, mpe nyonyo, nyonyo, nyonyo. Hiyo. Mama, si unaona alikuwa hajanyonya.
Kumbe alikuwa hajanyonya, ndio maana alikuwa analia.
Ndio maana alikuwa analia. Mama, mimi sinyonyi huko.
Wewe unyonyi, wewe mkubwa wewe.
Ndio. Ni mkubwa.
Lakini wewe sema mtoto.
Ndio, lakini sinyonyi. Alafu mama, alafu nikwambia kitu kingine. Namuomba Rais wetu Magufuli. Popote ulipo sasa hivi, Rais wetu Magufuli, rais wa wanyonge, rais wa Watanzania wote. Uliangalia taifa lako, vijana wanaangamia na kamari. Vijana wa Tanzania wanaangamia kwa kamari. Mheshimiwa Rais, ili jambo liangalie kwa upande mwingine. Kamari imewasili vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Mama, mama, si unajua baba anabeti kamari? We mama, mama, si unajua baba anacheza kamari?
So unaona nikirudi nyumbani, hela zote amemaliza zote kwenye kamari baba, alafu mpaka hela za kazini anacheza kamari baba huyo.
Sawa. Mimi nataka kufahamu hivi unavyozungumza, kwa mfano kama hapo umezungumza muda mrefu, haumii labda au huoni shida yoyote au unaona tu ni kawaida?
Tumia hata kidogo, tumia hata kidogo. Naweza kuzungumza saa hizi mpaka kesho, mpaka siku zote.
Na vipi kuhusu wateja wako wa bajaji, wanakuchukuliaje?
Wateja wakiniona wasema, "Kwa Claudi njoo." Mimi naenda. Wasema, "Hebu zungumza kama mtoto." Naambia mama, bajaji langu linakimbia nakimbiza. Boom! Wanafurahi.
Haya, neno lako la mwisho?
Neno la mwisho. Neno la mwisho, naomba baba na mama wasio wanagombana, sio babangu na mamangu tu, bali wazazi wote wasio wanagombana. Sana sana kugombana mbele za watoto sio vizuri.
Haya, asante.
Bye mama, bye.
Bye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.